Hallelujah.
Hallelujah.
You are accepted in the beloved.
Yes.
Ephesians 1:6, you are accepted in the beloved.
Yes.
Ukababosata. Hapa umekubalika katika waliopendwa.
Right.
Ah?
Yes.
So I should never find you saying, "Oh, I am thinking about committing suicide.
Yes.
Juu huyo msichana amenitumia message sasa hanitaki, ameniblock." No. Umtumie ingine mwambie, "Before you loved me, I already knew I'm loved. Sasa your love is only number two."
Number two.
Hallelujah.
Amen.
Although that is not your portion.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Watu wasiwahi kuterrorize, tusiterrorize mtu na tuchukue terrorize over issue of love.
Yes. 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 Yes.
Watu wamesema amen.
Amen.
Mera, sijasikia amen yako. I want it to be louder than everyone. Ah?
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Mwenye anakupenda anaongezea tu kwa mwenye alisema in Jeremiah 31 verse 2, "I have loved you with an everlasting love."
Yes. Yes. Yes.
Huyo mwache. I have loved you with an everlasting love.
Yes. Yes.
Ama mara ya tatu, nimekupenda kwa upendo wa milele.
Yes. Yes.
John 15, no greater love.
Yes. Yes.
Wahubiri wanisaidie, no greater love. No greater love is there than this for any man to lay down his life for his friends.
No greater love. Yes. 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 Hallelujah.
Alikufilia.
Yes.
Ha? Torati ilisema ukitii hii torati, ha?
Yes. Yes. Yes.
Utaishi milele na utarithi baraka zote za Jehova.
Milele. Za Jehova.
Unaangalia kando ni kuhubiri. Torati ya Musa ilisema ukitii hii neno utabarikiwa na baraka zote za Jehova na utaishi milele.
Yes. Utabarikiwa. Za Jehova. Milele.
But ukikosa kutii utakufa na utaangamia milele.
Yes.
Na ukitii 99%.
Yes.
Sister Gabriel, I'm trying to share with you this one.
Hallelujah.
Ukitii 99% na ukosee 1%, you are guilty of death and damnation.
Percent. Percent.
Huh? So Yesu
Akaja.
akatii hiyo torati 100% akiwa mwanaume wa kwanza na hakuna mwingine aliyesimamia hiyo sheria na kuitunza mia kwa akarithi the right, haki ya uzima wa milele.
100%. Wa kwanza. Mwingine. Kwa mia. Wa milele.
Akasema mimi sihitaji uzima wa milele, mimi mwenyewe ndio uzima wa Hiyo nilifanya, nilikufanyia wewe.
Wa milele. Milele. Wewe.
Sasa tuna exchange, nachukua dhambi yako, nachukua ghadhabu yako na kupatia uzima
Yako. Yako. Wangu.
Kwa sheria kila nchi
Yes.
Yes.
inaitwa double jeopardy. Double yaani mtu akishapunishiwa kwa makosa fulani
Jeopardy.
Fulani.
no way hiyo kesi inaweza tena rudishwa mara ya pili.
Ya pili.
Waseme hiyo kupunishiwa haikutoka, warudie mara ya pili.
Haikutosha. Ya pili.
Ile ghadhabu.
Yes.
Hai, watu watatu, they'll never be the same. Ile ghadhabu yenye ilikuwa ni yako, Yesu aliichukua.
Yes. Yes. Amen.
So Jehovah God ambaye ni hakimu mtakatifu, he is a just and holy God ambaye akupenda namna gani, hawezi achilia dhambi iende Lazima akemee dhambi na lazima aadhibu dhambi, na mshahara wa dhambi ni mauti.
Hallelujah. Yes. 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 Bure. Dhambi. Mauti.
Na Yesu alikuja akafa msalaba, na yeye hakuhitaji Kama mfungua mdomo, Yesu hakustahili Alikufa kwa ajili ya
Kufa. Kufa. Ya dhambi zangu.
Do you believe that?
Yes.
Now receive all the blessings of the covenant.
Amen.
Tembea kwa baraka zote za Father Abraham.
Yes.
Wewe na watoto wenye walisema Yesu, Roho Mtakatifu aweke muhuri.
Amen.
Wewe na watoto wako tembeeni kwa baraka zote za Father Abraham.
Yes.
Na msiwe mkia bali muwe kichwa.
Yes.
Mtawale Kenya na mataifa.
Yes.
Muhudumu na mtawale kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Yes.
Even in the body of Christ.
Yes.
Hapa Lifami na mwili wa Kristo wote.
Yes.
Mataifa iwajue.
Yes.
In the name of Jesus.
Yes.
Wale wameamini na wakasema Yesu.
Kwani utalazimishia kila mtu muujiza?